Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na mrembo Suzy ama Suzana kutokea katika crew ya Kipara Vevo. Kama umepata nafasi ya kutembelea YouTube account ya Sandra, basi utakuwa unamfahamu Suzy ni nani. Lakini kama umepata nafasi pia ya kutazama filamu ya Sandra kupitia Sandra Official YouTube channel, basi utakuwa unamfahamu Suzy ni nani. Suzy ni moja kati ya memba ambao wamefanya kazi mule ndani, lakini pia wamefanya vizuri. Tumetamani kupiga naye story na kupitia comment zenu mimi nikaona isiwe kesi, acha niwatafute ili tuzungumze nao, tupige nao story mbili tatu, tufahamu Suzy, lakini pia tufahamu vitu vingi kutokea kwa Suzy. Ila siwezi kusahau lile jambo lenu ambalo mliniambia kutokana na nilio, ila tutazungumza pia. Mimi naitwa Lena na hii ni Mbengo TV. Suzy, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Harakati zinasemaje?
Ziko poa.
Suzy, wewe ni mrembo.
Asante.
Kakaangu yuko single. Kakaangu mmoja yuko single, yuko anatafuta mchumba.
Mimi mwenyewe nipo single.
Nimepata wifi tayari, kwa uko tayari kuwa wifi yangu?
Hapana, sijamkubali lakini mwenyewe tu nimesema nipo single.
Mbona kama unadanganyia danganyia hivi?
Kweli?
Mimi nimekaa tension hapa na kusema tayari nishapata wifi, kumbe hutaki kuwa wifi yangu.
Sasa si kwa sababu sijamuona jamani.
Kumbe hujamuona. Sawa, subiri tufanye interview afu nitakuonyesha baadaye kakangu. Pengine tumfahamu Suzy jina lake halisi, lakini pia Suzy ni mwenyeji wa wapi? Alafu tupate ka story kidogo cha Suzy cha kwanza maigizo rasmi. Kidogo tu.
Mimi naitwa Suzana Antoni.
Okay.
Mimi nimetokea Morogoro. Ni Mluguru.
Okaye wanasema tunaitana Okaye watu wa kule. Okay. Mluguru, alafu ka story kidogo tu ka Suzy tangu alivyoanza kuigiza, kaanza rasmi lini, kaanzia wapi?
Sijui niseme tu ilitokea, lakini filamu yangu ya kwanza kuigiza ni ile Snake Boy.
Okay, nakumbuka nilikuona kule.
Nilicheza tu mule. Hiyo ndio ilikuwa filamu yangu ya kwanza kuigiza.
Ilikuwaje mpaka kukutana na Clam? Maana kukuwepo mule inamaanisha pengine umekutana na Clam ama umekutana na Kakoso ama umekutana na Kipara, mmoja wao ndo akakushika mkono kukufikisha pale. Natamani nifahamu history, nani ambaye alikufikisha pale ama ilikuwaje mpaka ukafika tukakuona kwenye Snake Boy?
Alinifikisha pale alikuwa anaitwa Zumba.
Okay.
Kwamba nilimfuata DM nikamwambia kwamba anaweza kuigiza. Ndo akanifikisha pale.
Sasa nimeelewa. Kwa maana Zumba ndo amehusika kwenye kukubeba wewe kukupeleka kule kijijini mkaenda mkashuti vizuri. Na baada ya kupata nafasi hiyo ukaongea na Zumba, ulipata nafasi ya kukutana na Clam labda ndo mkazungumza mpaka ukapata nafasi ya kuwepo kwenye Snake Boy?
Ndio.
Sawa, nifahamu sasa for the first time mtu ambaye umezoea kumuona kwenye movie, pengine unaweza ukawa unatamani siku moja ukutane naye alafu imetokea sasa umekutana naye pap mara ya kwanza, ilikuwaje?
Yaani kwanza nilikuwa ninaogopa kwa sababu tulipewa siri hivi tushuti. Sasa tunajua mtu ambaye ulikuwa unamuona kwenye movie afu ndio ukaja ukakutana naye pale. Alafu alipofika pale sasa mimi ndo nipo hapa naye kasimama hapo nakwambia, yani nilishindwa hadi kuongea, nilitetemeka kusema kweli kwa Mungu, yani mpaka nikaonekana ni kwamba sijui kuigiza. Unajua yani ni kitete fulani hivi.
Kitete ulipata.
Mpaka yeye mwenyewe akawa ananiita kula chuma. Lakini ni hivyo, kaja nikazoea mpaka nimefika hapa.
Kwa alikuwa anakuja kula chuma kwa sababu ya ulipata kitete for the first time kukutana naye. Na alikuwa anafahamu kama kile kilichotokea pale ni kwa sababu yake?
Hapana.
Hakuwa anajua. Ilitakiwa umwambie, bwana ndugu yangu, bwana hichi kilichotokea ni wewe uko hapa, at least ungekaa pembeni kidogo ningeweza kuperform vizuri zaidi ya.
Sasa si kwa sababu mtu ambaye yani sijui nisemaje.
Au ulikuwa unahisi ni bosi mmoja hivi ambaye atakuwa mkali sana?
Hapana, yani sijui nisemaje, ila ni mtu ambaye kama yani sijui nisemaje, yani mtu ambaye ulikuwa unamuona kwenye TV kutegemea kukutana naye, si unajua afu kaja ukakutana naye. Kwa hiyo ni hivyo, kwa siku ya kwanza inakuwa hivyo.
Okay. Kitete kikawa hivyo kama chote. Sawa sawa.
Baada ya kupata nafasi sasa kuigiza kwenye Snake Boy, tuanzie hapa. Tumekuona haujacheza sana lakini umecheza kwa namna fulani. Yaani umeonekana onekana sio mara nyingi sana, tofauti na wale ambao walianza season 1 na wale ambao walianza season 2 sehemu ya kwanza kabisa. Tufahamu baada ya kuanza kuingia kwenye kuigiza ilikuwaje nyumbani, kwa sababu sio kila familia ina accept mabinti kuingia kwenye kazi ya sanaa. Ni kwa uchache sana hichi huwa kinatokeaga kwamba wazazi wanasapoti na wengine wanasapoti. Kwa Suzy ilikuwaje?
Wazazi wangu walikuwa hawataki. Kwa hiyo mpaka ikapelekea nikaomba tu ruhusa nikarudi nyumbani. Wakaniambia wataenda kunipeleka kusoma. Kwenye kusoma, lakini mimi ni mtu ambaye napenda sanaa. Nikaona kama napoteza muda, kwa hiyo nilikaa nao nikaambia kwamba ni mtu naipenda sanaa, naona kama mtapoteza tu hela zenu. Basi
Natamani nifahamu kitu kimoja. Ulikuwa ushaanza kushuti na wazazi wakasema huko ulipo sisi hatuna haja napo. Du. Okay, wakakurudisha nyumbani.
wakanirudisha, na walikuwa tayari wameshanianzisha, walikuwa washalipia kila kitu. Niende nikasomee kozi ya uandishi wa habari, lakini alikuwa anapenda sanaa.
Lakini hata pia uandishi wa habari ni sanaa kwa namna moja au nyingine, una uwezo kuingia huko na huko ukafanya.
Hapana.
Ukapiga vizuri sana.
Ngoja kwanza nimalizane na hiki alafu nitarudi huko.
Sawa, sasa baada ya kurudi nyumbani umepata nafasi ya kuonekana mara moja, wewe ukarudi zako nyumbani. Mtaani ilikuwaje? Tupate kufahamu kidogo tu ka story ka mtaani, maana tunajua mitaa yetu tunayotoka.
Mtaani ni kama tu anasema, nilikuona sijui hivi na hivi umecheza vizuri, basi walivyokuwa wanaongea vile, alafu nirudi kwa ajili ya issue ya familia, yani walikuwa wananikata, walikuwa wananiumiza.
Kwenda kusoma. Kwa unaona mbona kama wanataka nizidi kuchanganyikiwa zaidi ya hapa.
Yeah, yani walikuwa wananichanganya kusema kweli kwa Mungu.
Sawa sawa. Na ndio pale ulipoamua kukaa na familia sasa.
Nikamwambia, lakini bahati nzuri amenielewa. Kwa amu hiyo amenielewa.
Okay, ndio ukapata sasa nafasi ya kutoka kule kuja kuanza kufanya kazi na Kipala. Sasa ulipata nafasi vipi ya kujuana na Kipala? Maana kule ulipelekwa na Zumba, ama baada ya kwenda kule ndio ukawa sasa na ukaribu labda na baadhi ya watu wote?
Yeah.
Okay. Na ndio ukajuana na Kipala. Ulimwambia Kipara ama Kipara alikuapproach wewe swala la wewe kuja kufanya kazi hapa?
Mimi nilimwambia.
Ikawaje?
Akanambia sawa, na kipindi hiko nishakaa chini kuongea na familia yangu.
Akakwambia subiri, kuna kazi nitakuweka, ama kuna kazi tayari zishaanza, njoo na wewe uendelee?
No, aliniambia kwamba tukija mjini tunaweza tukafanya kazi.
Okay, kipindi hicho alikuwa hapo shamba. Sawa sawa, bado alikuwa hawajarudi kutoka kwenye Snake Boy. Baada ya kurudi sasa ndo na wewe ukaja rasmi kambini. Sawa. Kwenye kuanza sasa kuigiza, maisha ya sanaa unayaonaje?
Kwangu mimi naona tu sawa, sijui niseme kawaida.
Kwa nini?
Kwa sababu hamna changamoto zozote, na kama changamoto sehemu zozote ni zipo.
Okay. Changamoto sehemu zozote ni zipo. Nimependa ili jibu, lakini pia lina swali lake. Changamoto sehemu zozote zipo. Ina maana sehemu ulizowahi kwenda ama ukapata nafasi ya kuonana na watu, kuna changamoto pia iliwahi kupitia?
Hapana, yani nazungumzia kwenye kazi, kwenye maisha, yani hivyo, yani sehemu yoyote kwenye kutafuta. Kwa sababu mimi nilikuambia sehemu ya kwanza kuigiza ni kule kwenye Snake Boy. Kwa hiyo kwenye maisha popote pale ambapo unatafuta riski, changamoto lazima ziwepo.
Okay. Hapo sasa nimekuelewa. Kwa wewe changamoto gani kubwa ambayo unaweza ukakutana nayo ikakukata ukashindwa kuendelea kufanya chochote kile?
Mimi ni mtu tu kunidharau basi.
Okay. Sawa, tusizungumzie hivyo sana, tuizungumzie sasa Sandra. Maana tumekuona ndani ya Sandra, umefanya vizuri mpaka Sandra inaisha, umefanya poa kabisa. Lakini tuizungumzie kidogo kuingia kwenye mahusiano na mwanaume kwa sababu ya uwezo alokuwa nao. Yaani unatazama pesa, basi mimi kwenye pesa ndo naenda. Kuliko kwa hakuna pesa wewe huwezi kwenda na mama. Ila mamangu Bi Migomba naye ni wahovyo. Sitaki kuongea sana, sema ni mamangu tu yule, sina jinsi. Ilishawahi kukutokea hii kutamani kuingia kwenye mahusiano na mwanaume kwa sababu ya kitu chake alichokuwa nacho na sio kwa sababu umempenda? Kwa ilitokeaga?
Kiachana tu na mule kwenye movie ambapo tulikuwa.
Ndio.
Njoo sogea karibu. Sogea karibu tutete.
Bwana, nisogee karibu kwa nini?
Sogea karibu tupige umbea. Sogea karibu tupige umbea.
Hamna bana, sitaki unikumbushe mbali.
Nataka tu nipige umbea. Bwana mimi nimesogea, yeye hataki kusogea, inabidi nisogee. Tupige umbea kidogo. Alikuwaje kwaje? Alikuwa na hela, alikuwa na nini?
Alikuwa naye.
Taratibu taratibu, usipige kelele, wengine hawapaswi kusikia. Yaani ni mimi na wewe tu. Alikuwa na hela. Kwa wewe ndo zilikupeleka.
Ndio.
Alikuwa anakuhudumia. Siku namba moja.
Ila naona aibu kusema bwana.
Au alikuwa kikojozi?
Hapana.
Chafu.
Alikuwa alisishi kitandani.
Basi mimi sitaki kuongea sana, sitaki kuzungumzia hilo. Hilo tutalizungumzia mwishoni. Hilo tutalizungumzia mwishoni, hamna shida. Kwa hiyo ukaamua umpige chini. Lakini hela si alikuwa anakupa?
Ndio.
Na wewe ulikuwa unataka hela au ulikuwa unataka nini kingine?
Ela.
Sasa ulimpendea kwa sababu ya hela? Si ungekaa tu ukatulia au?
Hapana.
Sawa bwana. For the first time umepata nafasi ya kuigiza kwenye Sandra. Unaambiwa utakuwepo humu kwenye Sandra, lakini utakuwepo, utafanya kazi pia baadaye kwenye script inasema utakuwa jini. For the first time, maana kule umeenda umeigiza kawaida, haukuigiza kama nyoka, haukuigiza kama mchawi, haukuigiza kama yoyote. Lakini umekuja huku umepata nafasi ya kuigiza kama mtu wa kawaida, halafu baadaye unaigiza kama jini. Ilikuwaje?
Mi kwangu nilifurahi kwa sababu ni nafasi kubwa unajua eh? Lakini yani sikusema, yani sisemi kwamba niliogopa, hapana. Kwa sababu mimi ukinipa sini kama hizo za ujini, sini za roho mbaya, huwa anacheza vizuri yani. Kwa ndo hivyo.
Ukafanya vizuri. Ukachinja. Ukamwambia Kipara, subiri nikuonyeshe sasa kitu ambacho hujawahi kukiona. Uliikamia, wanasemaga uliikamia.
Ya, ile nimeikamia.
Sawa bwana, baada ya kufanya kazi nyumbani sasa mama ilikuwaje baada ya kukuona sasa umeanza kuigiza, umerudi kina Kipara umerudi mjini, wamekuita umeanza kuigiza na ulimwomba ruhusa, yeye alikubali kabisa, nenda kakae kambi?
Wao hawana usemi zaidi zaidi, wananiambia tunasubiri tu mafanikio yako ya sanaa. Kwa hiyo na kazi kubwa ya kuaminisha familia yangu kuhusiana na sanaa.
Okay. Kwa maana bado hawajaamini.
Ndio maana nikipewa sini au nikipewa kazi kama hivyo wanafanya kwa juhudi ili niwafanyie, yani ili niwa sijui nisemaje, ila ndio hivyo.
Waonyeshe kwamba hapa tunapigana hivi na hivi na hivi jamani. Kwa ni lazima tutafanikiwa. Sawa sawa. Na ile kuigiza kama jini haijawahi kukutesa labda mtaani ukipita? Marafiki ambao ulisoma nao.
Hapana, sema zaidi zaidi tu nikiingia TikTok watu wananiambia una roho mbaya dada, sikupendi, natamani ufe kwenye Sandra, sijui ni nini ya nini hivyo.
Hicho kitu nilikuwa nataka nikiseme pia, maana nimepokea komenti nyingi ile waliniambia yule dada mwenye roho mbaya. Nikajiuliza yule mwenye roho mbaya ni yupi tena? Nikafikiria nikasema kwani mbona kuna dada mwenye roho mbaya? Nikakumbuka ni yule aliyeigiza jini. Ndio nikakumbuka kwamba wewe ndio ulikuwa na roho mbaya. Ila ni dhambi kwa Mungu kuwa na roho mbaya.
Hapana, mimi sina roho mbaya. Mimi sina roho mbaya.
Ni vile tu kwenye movie.
Ehe.
Sasa kwa nini sasa yeye Kipara alitaka kuweka huo wenye roho mbaya jamani? Jamani jamani.
Niseme sijui yani script ndio imenitaka niwe hivyo hivyo yani.
Lakini sasa wewe ulikataa kuwa na mahusiano na mwanaume kwa sababu
Jamani, si uliniambia nini?
si hatumzungumzii huyo mwingine, tunazungumzia mule kwenye Sandra. Ulikataa kuwa na mahusiano na mwanaume kwa sababu tu alikuwa hana uwezo, ila wazazi wakakushawishi, mama akakushawishi, ukaamua kuingia kwenye mahusiano naye kwa sababu ya kuona uwezo wake fulani. Hii imekutengenezea taswira gani labda baada ya kutaka kutembea na Kipara kwa sababu tu umeona Kipara tayari ameshaanza kumiliki pesa na nini?
Ni kwamba sijui, yani hata sielewi, sijui kwamba usimkatie tamaa mwanaume, yani hata sijui ndio uvumilivu kwa kweli. Ila kama mimi mwenzangu uvumilivu mimi hapana.
Kwa hiyo unataka akiwa na pesa ni hapo hapo, kama hana pesa atimuke mbele.
Yaani kwa hapa alipofikia nataka mwanaume mwenye pesa.
Sasa kulizungumza hili ila acha nimezee mate.
Nitalizungumza mwishoni. Sawa, baada ya wazazi kukuona kuingia kwenye kazi, labda kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa proud na wewe, let's say mama, kwa sababu tunajua baada ya watoto zetu ama ndugu zetu kufanya kitu fulani, wakionekana tunakuwa proud na kile ambacho wamekifanya. Wamejisifia labda kukupigia simu, sikiliza nikwambie Suzi, hapo ungekosea, yule kipara ungemkata na niliu ili asiwepo duniani, au ungempiga makwenzi ya kwenye kichwa.
Hamna, wananipiga tu wananiambia kawaida kwamba jitahidi hivi na hivi basi.
Lakini bado wanataka kuona mafanikio. Mimi natamani nifahamu kitu kimoja. Kwenye kila sehemu unayoanza kufanya kazi ina utofauti wake. Baada ya kuingia hapa kwa Kipara na kufanya kazi na Kipara, kuna utofauti gani wa maisha umeuona kwa upande wako pale ulipokuwa mwanzo, yani maisha yako ya mwanzo ambayo hayakuwa na sanaa na ya sasa hivi ambayo yako ndani ya sanaa?
Mimi sijakuelewa.
Yani kila tunachokifanya kina utofauti. Mfano mimi nilikuwa sio mtangazaji. Baada ya kuingia kwenye utangazaji kuna maisha tofauti ambayo nime experience ama nimejifunza. Wewe tangu umeanza ni kipi ambacho umejifunza ndani ya sanaa? Lakini pia utofauti uliouona ndani ya maisha ya sanaa na maisha ya nje ambayo ulikuwa ukiishi mwanzo bila kuwa msanii.
Nilichojifunza ni confidence, kwa sababu bila confidence au kujiamini huwezi ukasimama pale mbele ya kamera kuigiza, kupewa script, kuongea hivi na hivi.
Okay.
Ehe, ni hivyo, lakini pia ni hekima na busara tu.
Sawa. Tuje kwenye swala la mahusiano. Bwana sisi tunatam inabidi nicheke maana mwenyewe amecheka hapa, mimi nimecheka. Maana nimecheka kama kinafiki. Mungu nisamee mimi mtoto wa watu. Sio mnafiki.
Ulisema ni siri sasa.
Hatuzungumzii, yani mimi nataka tu nifahamu jinsi aina ya mwanaume ambaye pengine Suzi anatamani kuingia naye kwenye mahusiano. Awe mwanaume gani? Kwa sababu tunajua kila binti ana aina yake ya wanaume. Suzi anatamani mwanaume wa aina gani? Ni wale wenye hela au maskini, wenye vitambi au wenye six pack, eh? Ni mwanaume wa aina gani?
Mimi nataka tu awe na hela. Kwa sababu akiwa na hela vyovyote vile anaweza akajiweka labda six pack, ndevu nini hivyo.
Ndevu pia unapenda?
Awe na hela, alafu awe na hela, awe mweusi.
Ndevu anazo.
Alafu asiwe mrefu wala mfupi.
Mbona kama sifa za kipara hizo?
Jamani. Hapana, mimi si lazima napenda mwanaume mweusi kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Sasa ako mimi nimejiongeza yani kusema mbona kama sifa za kipara.
Hilo ni lako, yani hilo ni lako. Yani hata ni hivyo tu, namba za ex wangu, picha za ex wangu nimezifuta, lakini ningekuonesha alikuwa ni mweusi.
Huyu ambaye alikuwa ananiliu. Kwa ulimwambiaje sasa mimi sikutaki kwa sababu wewe naniliu? Yaani ulimwambia
Alikuwa akiniita siendi.
akajuaje yani ulimwambia kama bwana wewe kibamia?
No, bwana, si umesema si.
Nimeropoka. Mungu nisamee mie.
Hapana kwa kweli, yani sitaki aje anitafute bwana, iwe siri.
Ni siri mimi na wewe.
Usiwapoke.
Ni siri mimi na haki ya Mungu nina kaba. Kaba unalijua ili kaba nalo. Nimeficha hiyo siri. Jamani hiyo ni siri, sio yenu, ni siri. Msije mkaenda kutangaza. Ko ulimkataje kataje?
Ah, jamani.
Nipate tu story kidogo ya wewe na huyo mwanaume mlikutana kutana vipi kidogo tu.
Hadi yani hadi tena kukutana. Serious jamani. Tulikutana klabu.
Okay. Ndio mkaanzisha mahusiano.
Yeah.
Sasa uliwahi kumfumania?
Hapana.
Yeye aliwahi kumfumania wewe?
Hapana.
Ila tu ulimpotezea potezea. Okay. Sawa. Kwenye maisha yako ya mahusiano natamani nifahamu hili. Kwenye maisha ya mahusiano ulishawahi kumfumania mwanaume akiwa na rafiki yako let's say ama mtu wako yoyote wa karibu?
Kusema kwangu wa Mungu hapana.
Na wewe ulishawahi kufumaniwa kwenye maisha yako yote ya mahusiano?
Hapana.
Sawa, hujawahi kufumaniwa. Ila experience ya mahusiano ambayo iliwahi kukuumiza zaidi ni ipi ambayo ulishawahi kuipitia kwenye mahusiano? Au ndio hiyo hiyo tu ya nanili ya shemeji yule ambaye alitoka?
Niseme tu wewe shemeji basi.
Ndio hiyo hiyo tu shida yake moja.
Yeah. Tunajua kile kitu kinakuwa kina raha yake pia. Kwa hiyo ni hivyo kiliniumiza, ni kilinikata. Alafu ni alikuwa sasa ni yani nisemaje, kwa
Alikuwa mzuri Samboi.
tuishie tu hapo.
Mtazamaji, mimi sitaki kuongea mengi, naweza nikaonekana mnafiki maana udada alishaanza kuniona mimi mnafiki tangu mwanzo. Naomba tu tuishie hapa. Mimi naitwa Leni Suzy, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama. Una mashabiki wengi wanakutazama kutokea Tanzania, wengine wanatokea Marekani wanakutazama. Neno moja kwao, nini ambacho unawaandalia? Maana tunatamani kuona kazi nyingi sana za Suzy zaidi ya hizi ambazo tunaziona sasa hivi, ama ziwe bora zaidi ya Sandra.
Kwanza nawapenda, alafu kingine wakae mkao, sijui niseme wakula, kwa sababu tunaandalia kitu kizuri.
Okay. Mimi niseme asante sana.
Sawa.
Subiri kwanza. Subiri kwanza, usikate. Usikate cameraman. Suzy njoo mkono mwanzo.
Umeanza.
Njoo mkono mwanzo. Ah, jamani Suzy, unajua ile shape uliokuwa nayo ni mambo ya Harmonize hayo. Kakangu yuko vizuri kwenye mizigo.
Kwa hiyo sasa
Ikitokea amekutongoza.
nitampa jibu private, siwezi kutoa hapa.
Hey. Lakini pengine labda ushai kufikiria kudate na msanii yoyote wa muziki na nini?
Yeah, kwa sababu si ni mwanamke jamani.
Na Harmonize ushai kumfikiria?
Yani huyu nyie.
Sawa bwana. Ila ilikuwa tu swali langu la kimbea, lakini halihusiani na mambo mengine. Mtazamaji, nataka bwana cameraman, sikiliza nikwambie. Suzy inabidi tu ainuke. Suzy, mfanye mchakato ya kuinuka mpenzi wangu. Inuka. Inuka tu kidogo. Kidogo. Kidogo tu watazamaji waone kile ambacho Mungu amekiumba duniani. Kidogo tu. Kidogo Suzy. Watu waone. Jamani, huyo ndo Suzy. Nikiwaambia Harmonize ndo michongo yake mnakataa, geuka nyuma. Bombo kla kujisemea kakangu. Zunguka basi kidogo. Haya sasa mtaniambia Harmonize ukitaka namba mimi niko tayari ndugu yangu kukupa, kwa sababu najua kakangu uko vizuri kwenye mambo kama hayo. Binti bado mdogo sana huyu, ndo kwanza ana miaka 19, si ndio Suzy?
Na miaka 16.
Ana miaka 16. Tumemaliza kesi. Ana miaka 16. Usubiri sasa ufike 18 ndio utembee na Harmonize, kwa sababu usije ukasababisha Harmonize akapelekwa polisi. Ila tuko tayari. Uko tayari kwa wifi yangu kwa Harmonize?
Nitampa jibu private. Siwezi kusema hapa.
Sawa bwana.